Bwana Roja, naamini na wewe ulikuwa ni miongoni wa watu ambao walikuwa wanalilia transformation ndani ya Simba ili Simba ipate kuwa kama klabu za kimataifa.
Yes.
Hatimaye kilio chenu kinaonekana kimesikika na waziri wa michezo Paul Makonda na kuamua kuingilia kati swala hili.
Kwanza nasema tuna mambo ambayo si ya kiungwana. Haya mambo hayajaandaliwa leo wala jana, ni mambo yameandaliwa muda mrefu. Watu walikuwa wameyachukua wameweka kwenye makabati, wametulia nao. Leo hii mama kama Makonda kumpa waziri wa michezo jana, kazunguka kaongea siku moja tu, na alitoa siku tatu siku nne, hata hizo siku hazijatimia tayari Simba washaletewa. Ina maana hivi vitu vipo, waliamua tukukaa navyo, mambo yasiendelee, mchakato usifanyike, mipango usiende. Haya, mimi nataka kukwambia tu tuache haya mambo ambayo si ya kiungwana. Yaani sio mpaka serikali iingilie, sio mpaka mtu wa juu kutoka juu pia aseme haya. Leo Makonda asingekuwa waziri wa habari, haya mambo ungeona si kuwepo. Kwa hiyo vitu vipo vinafanywa makusudi kwa faida yao, kwa mipango yao, kuichochea klabu isiende move, isiende mbele, ili wao kuna faida fulani wanaipata. Leo hii kaja Makonda kaongea ukweli na alitoa onyo, alitoa siku ngapi, na kweli siku ngapi alitimia onyo ondoka ubaoni. Kwa hiyo ina maana walikuwa wanafanya makusudi ili kuchochea Simba mipango yao isiende mbele, ili tumuone Mo mbaya, tuone uongozi mbaya, tuone mipango haiendi Simba, timu haifanye vizuri. Kumbe wao wenyewe ndio tayari washaiandaa na tayari washaweka kwenye makabati yao. Mimi kwa mimi namba sana ongela kwa Christian Makonda, nasema ni mtu ambaye yuko sahihi, jamaa anastahili kuwa kiongozi wa nchi yetu ya Tanzania. Ni mtu ambaye ukimpa wizara yote lazima aende akafanye kazi, akatendee haki. Kwa hiyo katenda haki juzi na haki pia tumeiona. Kuongea kwake yetu mambo yote yako hadharani.
Unahisi kwa kukamilika transformation, upigaji ndani ya Simba pamoja na ile situation ya kumtaka mchezaji ipitie kwenye process nyingi mpaka watani wenu wanawapigia shortcut na kuwachukua wachezaji wenu, unahisi kitapungua?
Kwanza itapungua na vile na vile tutakaa sawa. Hata mipango ya ajabu ajabu ambayo unaiona pia itapungua. Mara sio mchezaji sio wa nane, sio wa nane, wa nane itapungua. Kwa hiyo mimi naamini vitu vitatulia. Baada ya kutolewa hiyo transformation juzi, nimeona wanachama na wapenzi wa Simba kwenye magrupu kila sehemu, kila mmoja kafurahia katika namna yake. Lengo ni nini? Lengo tuondoe zile zana za mambo ya sitofahamu nyuma. Kwa hiyo tukifikia vitu viko hadharani, tutapanga mipango yetu vizuri, hata kwa upande wa usajili, upande wa vitu vingi, Simba itakaa sana na Simba itarudi katika level yake inayotakiwa.
Kwenye transformation mpya ya Simba Sports Club kuna kipengele kinachosema wadhamini sio mdhamini, na tunajua sasa hivi Simba ina mdhamini mmoja ambao ni Mo Dewji. Je, unahisi ni wakati sahihi sasa wa Mo Dewji kupata msaada kwenye uwekezaji?
Unajua timu ina vitu vingi, timu ina mambo mengi. Kuna masuala ya mishahara, timu kusafiri, kaa kambini, vitu vingi. Yaani vyote vinatumika gharama. Mo atabaki kuwa tu mdhamini wetu namba moja. Atakayekuja naye atakuja kuwa mtu wa pili. Mo nembo yake ndio itakaa mbele hapa. Kama kawaida. Mtu atakayekuja mwingine nembo itakaa, ataweza kukaa huku kukaa hapo. Sababu itaangalia, lakini Mo ni bado atakuwa namba moja kwenye klabu yetu, ni mdhamini ambaye tuko naye muda mrefu, ni mdhamini ambaye kaifanya Simba leo imekuwa bora kimataifa, sio ndani tu, kimataifa inatambulika. Kaifanya Simba imekuwa ya tano kimataifa kwa ajili yake yeye na mipango yake. Mimi kwanza siwezi kudoubt. Yuko Mo, aje mwingine naye, aje mwingine naye, aje mwingine naye. Lengo tupate vitu vingi, lengo tuwe na mipango endelevu kwenye klabu yetu, tufikishe zile ahadi ambazo za kwenda juu zaidi. Mimi sina doubt na sina pressure. Mo atabaki kuwa mbele na wengine watabaki kuja kwa nyuma ya Mo.
Kuelekea dabi, unahisi kikosi cha mnyama Simba Sports Club kinaweza kumkabili Young Africans?
Tuko vizuri, tuko vizuri na hii mechi tunahitaji. Hiyo mechi tarehe 1 mimi kwa mimi naona kama ni mbali. Naomba tarehe 1 hiyo hata kesho. Kama ni mechi ambayo tunaitaka kwa udi na uvumba. Sababu kikosi changu ni dogo, kuna wachezaji kadhaa wameongezeka, ni wazuri, tumeona. Hata kwenye mechi yetu ya kabingwa ya mwisho tumeona. Kwenye ligi yetu tumeona, kaka yetu tumeona. Kwa hiyo mimi sina pressure na wala sina shaka. Hii mechi mimi kwangu mimi yani wala nitie pressure, wala nitie hofu, wala hainipi wasiwasi. Hii mechi inahitaji ifanyike hata kesho.
Mimi Simba atapata matokeo mazuri, kila mtu atamini macho yake.
Shukrani sana.
Asante.